Wafanye kazi.
Bwana, mambo vipi?
Safi aise.
Fresh.
Karibu sana.
Bwana, mapema Kaitaba.
Mapema tuko nyumbani leo.
Mko nyumbani?
Tuko nyumbani leo.
Sio kwamba mpo ugenini?
Tuko nyumbani sisi kwa maana ya kuzaliwa.
Yaani nyumbani kwenu.
Lazima tufike mapema kuwasapoti wageni sasa.
Lakini kwenye mechi?
Kwenye mechi tuko ugenini.
Okay.
Inaanza Kagera Sugar, inafuatia sisi sasa mabingwa.
Mabingwa.
Mabingwa wa soka, mabingwa wa soka. Mabingwa wa soka yeye.
Amofii kutokana na rekodi za uwanja wa Kaitaba?
Kwa rekodi hizo sio Ateba sasa.
Eh?
Kwa rekodi za nyuma sio Ateba.
Bali
Sio Kibu. Hii ni timu nyingine. Sio huyu kocha huyu ambaye simtaji jina. Tumwache hivyo hivyo kama alivyo na suti zake hivyo hivyo. Wanaiga wengine kuvaa suti. Sasa huyu ndo kaanzisha yeye. Tuache hivyo hivyo. Sasa rekodi za Kagera Sugar kwa Simba na rekodi iliyopo kwa sasa kwa Simba magoli 21. Leo tunatafuta magoli yao 25 kwa Kagera Sugar ya faida.
Kwa leo ni magoli ya kutosha na magoli manne
Manne manne. Ateba anayo mawili, Kibu D anayo, kuna mwingine ana goli 5 sasa. Watamjua ni nani? Ana goli 5, ndio kaanza kuzifunga goli 5 yeye.
leo.
Ateba akatokea nyuma. Sasa leo Simba tunazo goli zetu 4 kwa Kagera Sugar.
Mbona kama unachukulia wepesi sana hii mechi
Uwepesi upo, timu iko nafasi ya 14 na tutazidi kuididimiza ikae nafasi ya 14 au ya 15 kwa mazoea kwamba Kagera Simba atoke kwa Kagera. Sasa leo tutaonyesha Simba ni nani, Kagera ni nani.
leo?
Kaitaba hapa yeye.
Kipi ambacho kinawapa jeuri sana hivi?
Jeuri ipo.
Wapi?
Unapoenda kwenye mechi tatu za kimataifa ukachukua pointi 6 na ukabaki na faida ya goli 1, mkawa vigogo watatu mnafuatana wote. Na kuna timu nyingine zinacheza ligi ya mabingwa mechi tatu sijui pointi 1 ya kubabaisha. Hapo ndo najua kwamba jeuri lazima iwepo. Jeuri tunayo na tunajiamini, wafungaji wapo, wachezaji wako fiti. Namsikia Mpanzu leo anaweza akapasha hapa.
Unasikia?
Nasikia Mpanzu kwa sababu jana nilikuwa naye hapa kwenye mazoezi.
Ulikuwa naye?
Alikuwepo uwanjani kwenye mazoezi hapa nilimuona. Sasa inawezekana kocha akaona vitu vyake leo, akaona kwamba anza kazi leo. Mpanzu huyo.
Kwa Mpanzu akianza leo Simba.
Sasa Mpanzu mtoto mdogo akiwa pale mbele, Ateba anawamiliki watu wote wanne, wakina Ruenda si wakina nani wote anawamudu, anaingiza goli.
Unamsifia sana Ateba, umemwona, lakini upande wa pili naye.
Sio kumsifia, umeona? Sio kumsifia. Alichofanya juzi magoli mawili sio kubatisha.
Lakini umeona hat-trick ya kwanza kwenye ligi msimu huu.
Hat-trick ya kwanza bwana, watu wameshakuwa walitaka waende msimu huu ndo hat-trick ya kwanza.
Msimu huu.
Na alitaka kuianzisha alikuwa Ateba.
Lakini
Ila bahati mbaya kidogo akateleza kidogo tu. Sasa mechi iliyofuatia ya wale wengine sasa wakapata hat-trick ya kwanza kutoka kwa mtu aliyekufa ameuza miguu. Akakutana na maiti, wakapiga jeneza, akasimama, akatembea, wakazika. Ikapatikana nani hat-trick.
Lakini umeiona.
Nimeiona kwa sababu mimi mwana soka.
Na umeonaje? Anakwambia wao wanafunga magoli ambayo yana penalti.
Inategemea ni timu gani. Hizo penati unazifunga kwenye timu gani? Alafu hiyo hat-trick unapiga timu gani kwa kipa gani? Huyo kipa huyo. Huyo kipa kwa kipa gani? Timu yako nafasi ya ngapi ili usifie hat-trick hiyo?
Kwa hiyo wameokota.
Wamekuwa dodo. Wakati unakuja ulipofika pale Nata, Nzega pale Nata, Nzega ndogo Nata, kuna midodo umekuta mingi kwenye mandoo, ndio umekuta sasa pale hat-trick hiyo.
Kwa hiyo na Simba mshajipata sasa hivi.
Bana. Sasa Kagera Sugar leo kuna dodo hapo.
Amejipata kweli au ndio yale kwamba bado?
Tayari.
Amejipata.
Tayari.
Kwa watu sasa hivi washikilie kwamba Simba amejipata.
Simba tayari.
Kweli?
Na leo ndio tunadhihirisha kwamba Simba habatishi, nafasi aliyopo anachokihitaji habatishi. Tumejipanga, tuko vizuri. Na ndio maana tukaja asubuhi wana Kagera hapa. Wana Kagera kinyumbani, sio kwenye timu. Sisi tunazaliwa hapa. Lazima tuamke asubuhi tuje mapema hapa kushuhudia. Sisi wageni wa mechi kwa Kagera Sugar tunamnyoa kiuhakika.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ametoka Misenyi.
Katoka Misenyi, ni mwana Simba kindakindaki, akasema Simba yangu waka naona kwa mbali kule. Sasa leo ni mwangalie Ateba uwanjani. Na Kibu Denga.
Okay. Bwana, wasalimie kidogo watu wa Misenyi.
Wasalimiwa Misenyi.
Na mimi kwa jina naitwa Ramadhani Salumu, mwenyeji wa wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Mimi nimekuja kushuhudia mpira uwanjani, matokeo uwanjani, alafu sina shaka yani na Simba yani, sina wasiwasi yani.
Una wasiwasi. Unani leo unataka kumuona? Maana kutoka Misenyi mpaka hapo unajua safari.
Keep
Kibu. Ndio umemfuata huyo tu?
Huyo tu.
Ah? Kama hayupo sasa leo itakuwaje?
Hawezi kukosa yani. Hawezi kukosa. Wapo pale 11 lakini kila mtu ana mtu anaye mpenda yani. Mimi huyo wa kwangu.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante sana.